Leo ni Ijumaa katika juma la 29 la mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza natoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 7 aya 18 hadi ya 25, na somo la Injili natoka kwenye kitabu cha Mtakatifu Luka sura ya 12 aya 54 hadi ya 59. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia makutano pia, kila muonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, na ikawa hivyo. Na kila ivumapo kaskazini husema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa nchi na mbingu. Imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Na mambo mengi ninyi wenyewe kwa nafsi zenu hamwamui yaliyo haki. Maana unapofuatana na mshitaki wako kwenda kwa mwamuzi, hapo njiani fanya bidii ya kupatanishwa naye, asije akakurupuka mpaka mbele ya kadhi, na yule kadhi akakutia mikononi mwake mwenye kulipiza, na yule mwenye kulipiza akakutupa gerezani, na kuambia hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Neno la Bwana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji Tumaini Media, Bwana wetu Yesu Kristo anawapa angalizo makutano kuto kuangalia tu majira ya mvua, majira ya mambo yao, pasipo kutambua majira ya Mungu. Inawezekana mfano huu ukagusa maisha yetu kwa sasa. Watu wengi wakitazama au wakikazana na majira ya maisha yao na kusahau kabisa majira ya Mungu. Watu hukazana kutafuta majira mazuri na ya mafanikio mwili, na wanasahau kabisa mambo ya kiroho au kuyafanya kwa udhaifu. Watu wanajua wazi kabisa katika biashara zao majira kupata na majira ya kukosa makazini mwao yapo. Vivyo hivyo, lakini wanashindwa kutambua majira ya kimungu. Pamoja na shughuli nyingi na mambo mengi tunayohangaikia hapa duniani na kuyafanya lazima, pia tutazame kuyashughulikia zaidi mambo ya kimungu na tuyafanye ya lazima. Katika somo la Injili tunajifunza mambo makuu matatu. Kuwa na maamuzi ya haki. Katika Injili, mpendwa msikilizaji, Bwana wetu Yesu Kristo anasisitiza makutano kuwa na maamuzi yaliyo ya haki, akimaanisha maamuzi yanayoweka au yanayoweka katika haki na sio katika ubatili. Mambo ya dunia hii pasipo Mungu yanaonekana kuwa ubatili mtupu. Yesu anatuhimiza kuishi haki, yani kuenenda katika haki ya Mungu, ikiwa ni kuyatenda ya Mungu zaidi na kuyatenda hayo ya Mungu katika miili yetu. Hii inamaanisha maisha yetu ya kiroho ndiyo yanapaswa kuyaendesha maisha ya kimwili. Yaani kila tulifanyalo kwa neno lazima tulitende kwa tendo, kwa njia ya Mungu, na hiyo ndiyo haki yako, haki yangu. Fundisho la pili, kuwa na maarifa ya kutafsiri majira. Mpendwa, Bwana wetu Yesu Kristo anapotoa mfano wa majira ya mvua na kadhalika, anamaanisha viashiria vya hali mbalimbali za hewa. Anawashangaza makutano kwa uweza wao wa kuyajua na kuyatafsiri majira ya mvua, ila wanashindwa kutambua majira ya Mungu. Ni wazi Mambo mengi katika maisha yetu watu wanaweza kuyatafsiri vinginevyo. Mfano, nyakati za oma, nyakati za upungufu wa bidhaa fulani, wakati wa kuvuna, wakati wa kupanda, wakati mzuri wa biashara, wakati mzuri wa kazi, na jinsi ya kufanikiwa katika mengi ambayo watu huyafanya. Mungu pia anasikitishwa na hali ya wanadamu kupambana sana katika kutafsiri katika usahihi mambo yao ya kimwili na kusahau au kutoyatilia mkazo au kutokuyatilia maanani mambo ya kimungu. Lengo la Mungu au mapenzi ya Mungu ni sisi kumtanguliza yeye na kumtambua yeye, na hivyo kuweza kutambua majira na nyakati zake, ili kwa hayo ndipo tuyaweze na kuyatenda ya kwetu, na hiyo ndiyo baraka yako. Kumsahau Mungu au kusahau kwetu nafsi ya kwanza ya Mungu na kumweka Mungu kuwa wa ziada ni hasara yetu, ni hasara yako, ni hasara yangu. Sio lengo la Mungu sisi kuishi hasara au kuishi mabaya au kupata mabaya, bali ni furaha ya Mungu sisi kuishi baraka zake. Fundisho la tatu, kuziombea fikra na akili zetu ili zimpendeze Mwenyezi Mungu. Mpendwa, ukiona unakosea au kwa mawazo au kwa maneno au kwa matendo, ni wazi kuwa fikra zako ndizo zilizompelekea kuyafanya hayo. Mtume Paulo katika moja ya nyaraka zake alizungumzia kuzitaka fikra zake kumtii Mungu, na alizungumzia njia stahiki ya kuziangusha kila ngome na fikra na elimu iliyo kinyume na Mungu. Kumbe kwa kuwa fikra ndiyo huzaa neno au tendo, ni vyema sana tuziombee fikra zetu ili ziweze kumtii Mungu, ili ziweze kutaka ya Mungu, ili ziweze kutafsiri maisha au kupambanua maisha katika misingi ya kimungu. Wakati wote adui shetani yuko kazini kusikiliza fikra zako, fikra zangu, hata fikra za watu wake katika yeye, ili zizae uovu. Hivyo tusipotambua hayo na kuziombea akili na fikra zetu, tutajikuta tunafanya sio ya yule mwovu shetani. Ndiyo maana neno la Mungu latuhimiza daima kuishi maisha ya ibada na maombi pamoja, ili Mungu azitawale fikra na mawazo yetu, na hivyo kutusaidia kuzaa mema, ikiwa ni pamoja na kutafsiri majira ya kimungu kiusahihi. Wapendwa, yeyote anayeongozwa na Mungu huyafanya na kuyatenda ya Mungu. Tusiwe watu wa kukataa kuongozwa na akili zetu. Tukatae, mimi na wewe, daima kuongozwa na fikra zetu na hata na akili zetu. Tukatae kuongozwa na mazingira tunayoyaishi. Tukatae kuongozwa na tamaa zetu, bali katika kila hatua tunayoifanya tumuombe Mungu Roho Mtakatifu awe kiongozi na mwalimu wetu, ili katika yeye tuweze kuishi majira ya Mungu kikamilifu. Maisha duniani ni ya kitambo tu, na kamwe yasitutenge na Mungu Baba aliye milele yote. Maisha duniani yanaweza kutukosesha kuurithi uzima wa milele, lakini pia tukikubali kuyaishi sawasawa na Mungu, basi atatukirimia yeye mimi na wewe tunavyotaka kupitia neno lake, na Roho Mtakatifu atatupelekea mimi na wewe katika uzima wa milele, ambao ndio urithi wako, ni urithi wangu, ambao kila mtu anapaswa kuurithi kwa kutenda mema. Tuombe huruma ya Mungu leo hii ili daima neema ya Mungu tuitunze na tuitafsiri katika majira yaliyo mema, ili kwa hayo tusipoteze lengo kuu la uzima wa milele mbinguni. Tafakari leo imeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwanashirika wa Mitume ya Yesu, mwadhiri, mlezi na mshauri Karismati Katoliki, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.